Tamasha la utoaji wa tuzo za Trace Music Awards mwaka huu 2025 zinafanyika kule Zanzibar na limewakutanisha mastaa wengi sana kutoka Afrika ambao wamekuja kushuhudia na pia kuperform live na kushuhudia tukio zima litakavyokwenda. Miongoni mwa mastaa ambao wamefanikiwa kufika huko ni pamoja na Bien kutoka pa 254 ambaye pia amepanda jukwani muda sio mrefu kwa ajili ya kuweza kutumbuiza mashabiki wa Zanzibar na wote ambao watakuwa wanafuatilia tukio lote zima live. Sasa Bien alipanda jukwani na ana moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, ngoma ambayo alimshirikisha Marioo, ngoma ambayo inajulikana kama Nairobi. Bonge moja la ngoma, moja kati ya ngoma ambazo pia zipo kwenye album ya Marioo ambayo aliachia miezi kama miwili iliyopita. Ngoma inafanya vizuri sana by the way. Kwa hiyo ngoma hii imewakutanisha Marioo pamoja na Bien kwenye jukwaa la Trace Music Awards mwaka 2025 na imekuwa ni first performance yao ya kwanza wakiwa pamoja jukwani, ilikuwa ni live performance. Sasa unaambia kwamba Marioo ametia aibu kwa mujibu wa baadhi ya comments ambazo nimekutana nazo. Maana Marioo ameshafanya performance yake dakika kadhaa zilizopita, ameshuka jukwani, lakini alikuwepo na Bien pia. Sasa kwa mujibu wa comments ambazo nimekutana nazo, design kama Marioo amezingua, yani ameshindwa kabisa kupiga live performance kiasi kwamba imebidi mpaka Bien aje kwa ajili ya kuweza kumuokoa ama kwa ajili ya kuja kuokoa situation. Wengi wanasema kwamba Marioo ameshindwa kabisa kuhimili pumzi, ameshindwa kuperform live, sauti haitoki, jamaa kama kazingua, mara hakuwa na mazoezi ya kutosha, lakini alipokuja Bien kwenye verse yake, bana mshikaji ameua kinoma, yani ametisha ile mbaya. Bana nataka nipitie baadhi ya comments ambazo nimekutana nazo ambazo zilikuwa zinamponda, na comments nyingi ni za Watanzania by the way. Ambao walikuwa na wengi wanasema kwamba wameona aibu kwa hichi ambacho amekifanya Marioo kwenye jukwaa kubwa sana la Trace Music. Unajua Trace sio jukwaa dogo kama unavyojua. Kwa hiyo baadhi ya comment naona jamaa anajulikana kama Chongwiza anasema kwamba amshukuru Bien, otherwise average performance from him. Ehe, alafu mwingine anasema kwamba nikajua ni sound check, yani anasema kabisa kwamba kwa huu uimbaji alidhani kwamba ni sound check, kumbe ndio performance yenyewe. Alafu kuna mmoja hapa anajulikana kama Veronica ambaye anasema kwamba hivi Bien kaimba live au kakandamiza, anajua haswa na kuweka emoji za moto, au sio? Lakini pia kuna comment ya jamaa anajulikana kama Aspire to Inspire Society anasema kwamba kiukweli ameshindwa kuimba live, ikabidi Bien amuokoe kiukweli tu, au sio? Luther King Jr 123 anasema kwamba aibu naona mimi mbona, alafu na kuweka emoji za kucheka. Alafu pia kuna mmoja hapa ambaye anasema kwamba live bado sana, amshukuru Bien. Huyu hapa anajulikana kama Caesar 255. Alafu kuna jamaa hapa ambaye anajulikana kama Obedi Leonard anasema kwamba kwa hiyo Marioo ndio underground wa Trace Music. Alafu Marioo alikuwa ana perform wimbo ambao unajulikana kama Unachekesha. Sawa sawa, Mama Lao akaja akasema kwamba kanichekesha kama wimbo wake. Alafu kuna Kesibo ambaye anasema kwamba Marioo anaogopa au sio kawaida yake. Kuna Esther Musau ambaye amekuja kuweka emoji za moto, yani amesema Bien alafu na kuweka emoji za moto. Kuna Gravel Suzy ambaye anasema kwamba our own Bien Kenya na kuweka emoji ya bendera ya Kenya. Huyu ni Mkenya atakuwa. Alafu Neema anasema kwamba Marioo anahitaji darasa zaidi kwenye live performance, lakini pia kuna huyu ambaye anajulikana kama Vivo Beauty Bar anasema kwamba huyo Bien ni balaa jamani, anajua, au sio bana? Alafu Peace Tomito anasema kwamba ila Bien anajua sana. Alafu kuna Tutu anasema kwamba Bien to the world. Kuna mmoja ambaye anasema kwamba Bien, bila Bien leo Marioo da, na kuweka emoji fulani hivi za kulia, anajulikana kama Kathe. Alafu I am Comfort anasema kwamba pumzi hana kaka yetu Marioo, asante Bien umetuokoa. Alafu kuna mmoja hapa ambaye amekuja kusema kwamba Chris anajulikana Chris Unique anasema kwamba poor performance. Alafu kuna Neza ambaye anasema kwamba kijana pumzi kaishiwa. Alafu pia kuna comments nyingi, lakini hizi ambazo nazisoma ni baadhi tu ya comments za mashabiki ambao walifanikiwa kuiona hiyo performance. Kuna jamaa ambaye anajulikana kama Pink Garden ambaye anasema kwamba yani wasanii wa Bongo hapo kwenye live ndio kipengele. Alafu Jora amesema kwamba Bien did something. Yani kifupi ni kwamba hizi comments zote kwa namna ambavyo nimezipitia unakubaliana na mimi kabisa kwamba Marioo amewazingua. Kuna celebrities judge ambaye anasema kwamba yes, Marioo katukosea sana, hamna kitu kafanya. Alafu Yani watu wengi wanasema kwamba Bien amemsave, yani kisipokuwa Bien kuja pale kuweka ile verse, yani ni kama ambaye Marioo angefichika kabisa, singeonekana. Mimi natamani pia kujua maoni yako kwa kwamba umepata fursa kuweza kutazama na kucheki kwa live performance ya Marioo pamoja na live performance ya Bien. Ni dhahiri kwamba Bien amewafunika sana sana, na nakumbukaga pia Master J ni miongoni mwa maproducer wa kongwe sana wa kule Tanzania ambaye alisema kwamba likija swala la live performance Bien anawakalisha na alisema anawagaragaza wasanii karibia wote wa Bongo. Hili limejidhihirisha wazi kabisa kwenye jukwaa hili la Trace Music Awards mwaka huu 2024. Natamani kujua na natamani pia kupata comment zako ambao umepata fursa kuweza kucheki na kutazama performance ya Bien to be specific. Utakubaliana nami kwamba Bien amefanya kitu kizuri, kitu kikubwa ambacho nadhani kwamba Wakenya wanafaa kuwa wanajivunia sana uwepo wake kwenye industry ya muziki hapa 254. Ndio Mkenya pekee ambaye nadhani kwamba atakuwa kwenye jukwaa la Trace Music Awards mwaka huu 2025. Miongoni mwa wasanii wengi ambao watakuwepo pia ni pamoja na Diamond Platnumz, kuna Zuchu ni pia yupo, Jux yupo, na kuna wasanii pia kama Yemi Alade ambaye tayari pia ameshaingia jukwani amefanya yake, na kuna Harmonize, kuna wasanii wengi wa Bongo zaidi ya wasanii wa Kenya. Sijamuona msanii wa Uganda hata mmoja, labda kama wapo nitakuwa na wacheki baadaye, lakini kifupi ni kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kuperform kwenye jukwaa hili la Trace Music Awards, lakini kikubwa ni kwamba Bien tayari ameshajizolea maua yake bwana, mshikaji katisha, na sisi pia inabidi tumpe hongera yake, maana mshikaji alichokifanya ni kitu kikubwa. Ila kwa Marioo wabongo na waachia kazi kwani. Mimi hapa najulikana kama the Five Star Presenter, stick around,